Kumbuka unazidi kufuatilia taarifa hizi kutoka chumba chetu cha habari hapa jijini Nairobi. Mitandaoni pia tupo ni @TV47 News, kwenye mtandao wa X ni @TV47 Kenya. Kundi la wanaharakati liliandaa maandamano nje ya majengo ya bunge na ubalozi wa Uganda wakitaka kuachiliwa kwa kiongozi wa upinzani Daktari Kizza Besigye, wakisema kuwa kuzuiwa kwake kuna hujumu demokrasia na haki za binadamu. Wanaharakati hao pia waliwasilisha ombi bungeni la kupata ufafanuzi zaidi kuhusu hatua mahususi zinazochukuliwa kukomesha utekaji nyara, na wakirejelea kisa cha Besigye na mwenzake Haji Obeid Lutale. Tukio la mwaka jana limetajwa kuwa ukiukaji wa sheria za kimataifa za haki za binadamu.
Abductions and rendition of Kizza Besigye and Haj Obeid Lutale in Nairobi, Kenya adds to the growing and worrying trend of transnational repression in Kenya, where foreign critics from countries including Ethiopia, South Sudan, Tanzania, Turkey, and Uganda have been abducted in Kenya.
The transfer of Kizza Besigye and Haj Obeid Lutale to civilian courts is a continuation of a process began through abduction and rendition, which are unlawful under international law. And as such, any trial that follows this illegal transfer amounts to a continuation of an unlawful process.
Of what has happened to Dr. Besigye, violation of his human rights, democratic rights, is of a special concern to us, particularly those of us who have been fighting for a very long time for a democratic, free Africa and East Africa. This is not the right way to go, and we want to make sure that Uganda does not cross the red line.
We are aware, other than the Kizza Besigye's case, Kenyans have been abducted here locally, they have died, and they have never been seen. Some of the abducted Kenyans, recently we were doing a court case, and when we went to the city morgue, where two had been identified as found dead, there are over 600 bodies there not yet identified and who have come there after the demonstrations by